Ukiniambia mbunge wa Kisauni Bezimba, najua kwao. Nitakwambia ni pale Mgongeni na kwake ni pale Nyali. Ukiniuliza Mheshimiwa Omari Mwinyi, nitakwambia kwao ni pale Changamwe, nishakwenda mpaka kwake. Badi Twalib kwao ni Jomvu, nyumba yake naijua, nishafika. Ukiniambia Machele, najua ni huko Mvita, sijui ni wapi, lakini najua anakwao pale Mvita. Hata huyo governor nasikia anakaa kule Ganjoni Ganjoni, ana nyumba huko. Mimi niwaulize, huyu wenu wa Nyali nyumba yake ni ipi hapa Nyali? Nawauliza, niambieni tu kwake ni wapi hapa Nyali? Wajua ni jambo la kusikitisha, kwa miaka 7 jamaa anakaa kwenye hoteli pale Bliss. Pale Bliss, hapo tu Naivas hapo. Kuna hoteli hapo inaitwa Bliss. Kwa miaka 7 jamaa anakuja, anafanya siasa, analala pale, anarudi zake Nairobi. Ni kama wale watu tunawatuma wanaenda kufanya kazi Dubai, wanaenda kufanya kazi Saudia. So wanaenda kuchuma. Walete wapi? Walete wapi? Na Yesu amekuja kuchuma hapa. Kwa sababu kama unakaa hoteli wewe umekuja kufanya nini hapa? Amekuja kuchuma. Na anachuma kupitia nyinyi. Ni ndugu zangu, ni jambo la aibu. Mimi niko radhi nichague Mkamba, nichague Msomali, nichague Mbaluya, nichague Mmeru, lakini nijue amejenga pale. Nikimtaka nitakwenda pale nikamwone. Leo mimi nahudumia watu wa Kadzandani na Nyali kushinda yeye, kwa sababu watu wa Kadzandani wanajua paka kwangu ninapokaa kila siku. Hata hivi asubuhi nikitoka nimekutana na watu wa Kadzandani. Mmoja amekuja sijui anataka pesa ya dawa ya hospitali, ametoka Coast General, mwingine sijui ni school fees, sijui ni nini, kwa sababu wananijua. Wengine wananitembelea pale kwa petrol station, wanajua niko hapo, wananivamia hapo. Ndugu zangu, nawaambia mama zangu na ndugu zangu, chagueni kiongozi ambaye unajua utamfikia. Huwezi kuongozwa na kiongozi anakaa kwa hoteli kwa miaka yote. Leo anasema nataka ugavana. Tupatie gavana mtu anakaa kwa hoteli jamani. Basi hata kama wewe wajiona mwerevu, si ungekuja ukajenga kijumba hapa Kadzandani ukasema jamani, pale ndio kwangu, pale mimi ndo naketi, mkinitaka mtanipata pale. Na wauliza tena, nani anajua kwake Jicho Pevu? Nitampa tenga. Tenga. Unipeleke unishike mkono, unaambie hapa ndo kwa Jicho Pevu hapa. Hapa ndio kwake au hapa ndio kwao. Niambie. Yuko? Yuko hakuna? Wangapi wanasema hawatujui? Nione kwa mikono wale wanasema hawajui. Ah, yani nyinyi nyote hamjui. Na mkampa kura. Mna mapenzi watu wa Kadzandani. Kadzandani mna mapenzi. Muna mapenzi makubwa. Basi mapenzi nipeni na mimi. Hayo robo tu nipeni na mimi, nipende tu hivyo.